Kwa hiyo tulisema zile boarding gates za kuondokea abiria watakuwa wanaondoka mlango wa kwanza ule pale, wa pili huu hapa, wa tatu uko pale.
Ile VIP mliongeza hiyo.
Ya, tuliongeza.
Na hizi ndio mashine zile.
Hii ndio mashine iko ndani.
Mbona ufungi engineer? Mbona ufungi? Yaani
Hii kuifunga ni siku moja, kwa hiyo tunasubiri kwa sababu haitaki vumbi vumbi, tumalize kazi zote. Ni siku moja tu anafunga na inafanya kazi. Haihitaji.
Mimi matarajio yangu ni kuona zinafungwa watu wanafanyia kazi.
Labda kama anaweza kutueleza. Huyu ni mmoja wapo wa mdau.
Basi hapa ni nini?
Salama, karibu. Tanzanite Experience. Tutakuwa tunauza gemstones.
Okay.
Tuna duka kubwa na museum, Blue Plaza pale Clock Tower. So we are going to open, tutafungua duka hapa. Tutakuwa tunauza mawe ya Tanzanite pamoja na jewelries and all accessories. Tanzanite Experience tuna maabara ambayo ina certify kuwa mawe yote ambayo yatauzwa ya Tanzanite kutoka kwenye duka letu ni halisi na yamepitishwa na gemologist ambao wanathibitisha kwamba haya mawe ni original.
Na mtu akinunua hapa maana yake asumbuliwi.
Hasumbuliwi. Akinunua, mtu yote anayenunua mawe ya Tanzanite kwetu ama hereni ama cheni anapewa certificate kutoka Tanzanite, the Tanzanite Lab ambayo inakuwa ina certify kwamba ili jiwe ni original, karat ngapi, kuna cut, kuna
Na wao wanakuwa wapi?
maabara iko Blue Plaza pale India Street karibia na Clock Tower, ndo tuna headquarters zetu pale. Pale kuna museum pamoja na maabara.
Akinunua hapa yeye anapataje?
Hapa by the time stock imefika hapa inakuwa tayari imeshakuwa certified. Kwa hiyo mtu anaponunua anapewa certificate yake hapa na anapewa chochote ambacho amekinunua ikiwa na certificate tayari kwa ajili ya safari.
Asante.
Yes, asante sana.
Na huyu ni mwingine.
Ni mimi pia.
Sasa mbona umeweka mavyuma tena?
Hili ni duka lingine. Hapa ni duka la Safari in Style. Tutakuwa tunauza souvenirs, vitu ambavyo vimetengenezwa kwa Kiafrika. Kuanzia, kwa hiyo ili litakuwa linaitwa Safari in Style. Tutakuwa tunauza vitu vimetengenezwa kwa ladha ya Kiafrika, kuanzia nguo, hereni, na sio Tanzania tu, vitu vyote ambavyo vimetengenezwa kutokana na kazi za mikono za watu wa Afrika.
Sasa option uliona ni ya kuweka hii. Kwa hiyo usingetafuta glass, folding glass.
Ni design ambayo tumechagua kwa sasa, lakini hatujamaliza kama unavyoona mheshimiwa. So far bado tunafanya marekebisho. Kwa hiyo tunaamini by the 1st of September kila kitu kitakuwa tayari na kita kwenye chuma.
Ipo hapa. Hii.
Sawa. Ulikuwa ungependeleaje mheshimiwa?
Lazima muende na standard ambazo zinafanana. Yaani mtu asione kwamba akifika pale kama vile ameingia.
Okay.
Yaani nikifika huku naingia uzunguni, nikifika hapa naingia
Nimekuelewa.
Kibo, nikifika hapa naingia Swahilini.
Okay.
At least the standard has no, it's not supposed to be a gap where isiyo kubwa.
Okay, kwa hiyo
Kama hii hapa, it was much better kama ungetengeneza na folding glass au ile mlango, kwa sababu si mtu aingie.
Okay. Yes.
Yaani pa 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 pa. Ukifunga unafunga kioo, mtu anaona ni kioo.
Okay. Sawa.
Lakini ukifungua mtu anaweza akaingia akatoka.
Sawa mheshimiwa, nitafikisha.
Kama hii ya kwako itakuwa ni yako peke yako.
Ndio.
Kule mbele kule wao jamaa wameweka mbao ya kwao peke yako. Yaani kama vitu vimetupiwa tupiwa hivi.
Okay, sawa. Kwa sababu we are the same, tunaziona mheshimiwa.
Sasa wenzetu tunaziona.
Nitafikisha salamu. Asante.
Yenyewe ndio mtakiwa mje na standard ya kufanya kila vendor anakuja na follow kwamba sisi tunataka kigezo hiki.
Okay. Sawa.
Sasa hivi huku kuna picha ya chuma, huku kuna
Tulishamwelekeza ya chuma, amesema ataificha ndani, itakuwa haionekani. Ataificha na mbao.
hata hawezi kuficha na mbao, ni story. Ushakuwa fundi wewe, wewe si engineer, unaficha ile mbao.
Sawa. Hiyo nani yake anasema atasogeza, kwa hiyo itakuwa inajificha huko ndani.
Kwa akisogeza amepunguza nafasi ya mlango. Na sehemu ya watu kama kwenye duka wanatakiwa ku walk in comfortable na kutoka wakiwa.
Comfortable.
Nataka kuona ile sehemu ya VIP mliokuwa mmeongeza hiyo.
Kuna vyumba vidogo kipindi kile.
Hii ndio walking in.
Ile ya kukaa ile. Ni hiyo tunataka kuiona.
Hatujaimaliza lakini tunaweza kukuonyesha. Itakuwa ni eneo hili hapa. Lakini eneo hili ni la muda kwa sababu mpango wa mamlaka ni kujenga baada ya hiyo sehemu ambayo abiria wanatumia sasa. Tutajenga VIP inayofanana ile ya Dar es Salaam. Kuanzia hapo inaenda mpaka kule, na yenyewe tumeshaweka kwenye mpango. Kwa hiyo hii itatumika kwa muda tu wakati tumeanza operation, lakini mpango wa kwetu ni kujenga
Ramani ya mwanzo sinaikumbuka.
Nakumbuka mkuu.
Ile eneo mliliongeza kutoka kwenye chumba kimoja ikawa vyumba viwili. Ndio ukubwa wake uliongezeka.
Yaani ramani ile ya mwanzo mkuu ni kwamba ile lounge ile ya kuondoka ilikuwa inafika mpaka kwenye huu ukuta hapa. Kwa hiyo kilichoongezeka ni hii corridor kwa ajili ya kuwatenga VIP na wale normal passengers.
Sasa VIP yenyewe si ndio iko wapi? Ndio hii.
Ndio hii hapa.
Sasa ukiongelea kujenga mpya inachukua muda gani? Kama hii tumechukua muda huu, ile inachukua muda gani?
Ile hali ni mwaka mmoja, kwa sababu itakuwa sio structure kubwa kama hii. Yani yenyewe tumepanga kuijenga isiwe kubwa kama hii. Na hii pia tuliongeza scope, kwa hiyo ndio maana muda mradi ukaongezeka.
Sasa kumbuka mara ya mwisho wakati tunatembea ilikuwa ni kukiongeza angalau chumba, hata wakija viongozi wanaweza kukaa. Lakini ndio wanakuja viongozi inabidi wengine watolewe, wengine wanaingia watatu tu kule ndani.
Sasa mpango huu ni kujenga kubwa kama ile ya Julius Nyerere.
Kabla huo mpango unajadili ulicho nacho blaza.
Sawa.
Au unasemaje? Ndio. Wewe unajadili mipango. Unajadili ulicho nacho kwanza. Kingine cha ziada
Sasa hivi tumeshafikia mwisho, kwa hiyo ameanza fabrication. Na watu wa benki wako tayari, wanamalizia na wenyewe kuweka. Kwa hiyo utakuwa na huduma za kubadilisha fedha za kigeni, ndio mlango ule pale wameweka. Kwa otherwise vitu vingine vyote viko sawa.
sasa upande huu unajua ni wa kutokea.
Ndio tokea.
Sasa mtu anataka kuondoka akitaka kubadilisha hela anafanya.
Nje kule kuna tawi dogo la benki.
Okay.
Kwa kabla hajaingia ataweza kubadilisha fedha kama anataka, lakini hapa ni kwa anaye arrive. Kama anataka kuchukua hela ya Tanzania atachukulia pale.
Sawa. Mzee vipi? Unatafakari umepata mradi au? Wewe hauko kwenye huduma hata moja? Hapa kwenye maduka haupo. Kwa nini? Unategemea mshahara? Sawa.
Tulitaka tukuonyeshe CCTV kwa sababu zenyewe zinafanya kazi, kama utakuwa na maelekezo yake.
Hamna kitu. Hamna sababu.
Hamna shida. Labda miradi mingine ambayo tuna mpango nao ni hiyo ya kufunga taa za kuongozea ndege, kwa sababu tunataka kiwanja chetu kiwe masaa 24. Tumeshapata mkandarasi tayari na tumeshamkabidhi site. Sasa hivi yuko kwenye hatua ya kufanya usanifu wa ule mfumo wenyewe. Lakini tatizo ambalo tunalo ni ile ardhi kwa ajili ya kufunga taa za approach za kutua ndege. Sababu kiwanja chetu kutoka pale mwisho tuna mita 200, lakini tunahitaji mita 500 kutokea pale kwa ajili ya zile taa za approach. Kwa hiyo ambao tunaingia sehemu ya magereza.
Ambayo si naingia magereza. Sio tatizo.
Ndio.
Linakuwa tatizo. Yaani serikali kwa serikali alafu kulikuwa na tatizo la serikali juu ya serikali.
Tumeshafanya maamuzi nao, tuko katika hatua nzuri.
Hilo sio tatizo. Kwani aliyemfuata mwenzake nani?
Sisi ndio tunafuata.
Sasa inabidi muendelee hivyo hivyo mlivyoingia ndio mpambane navyo. Kwao ni watu wa benki hao.
Hao ni watu wa benki.
Na hapa ndio?
Hapa afya. Afya. Port Health.
Okay.
Sasa tunategemea kuwe na baadaye tutakideclare kuwa entry and exit kwa zile ndege za charter, sio za shadow, za charter, zile za mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo huduma za uhamiaji zitakuwepo.
Ambao na wenyewe wamesha consider maeneo yao.
Na najua tulikuwa nao hapa, wameshakagua.
So wanahitaji ofisi watakuwepo hapo. Na watu wa custom pia TRA watakuwepo.
TRA na watu gani wengine wakogepo?
Maliasili
Watu wa maliasili. Ofisi zao ziko wapi?
wala ofisi kule
Upande wa kuondokea.
wa kuondokea. Kwa kama abiria anaondoka ana arrive mara nyingi haji na maliasili. Lakini wanakuwepo kwenye ukaguzi. Kwa kama mtu ameingia na ana kitu ambacho hakiruhusiwi, labda ni plant ambayo haturuhusu Tanzania, ataiacha hapo. Watu wetu wa security wataiona, watamuita, watakagua.
Haya, unaelewa. Pia hamna swali. Au una jambo?
Hapana. Hapana.
Ila nani huyu anaweka nondo, kuna mbao, huku kuna ndo.
Tutairekebisha hiyo mheshimiwa. Rekebisha.
Yaani unaweza kujikuta
Inaweza kachumbari.
umetengeneza standard fulani afu ndani kuna, kwa sababu ukienda hivyo mpaka mje malize hapo, kuna mtu atakuja aweke taa nyingine ina mwanga wa disco. Yes, naye amekuja na taa yake, naye anaona hii taa inaweza kumsaidia kuvuta wateja. Kwa hiyo inakuwa, sababu concept ya mbao pale ni nzuri, lakini ingekuwa nzuri zaidi kama tungeamua kwa mfano kama hizi nani zote hizi. Mmeamua kuzikladi kwa mbao. Yaani mtu akija hivi haioni kama ni chuma, anaona kama ni mbao.
Mbao.
Sasa hiyo inapendeza pia kama hizi aluminium zinazoshika kioo na zenyewe zinakuwa kwenye muonekano.
Kwa mbao.
Lakini pia lazima kwenye jengo letu tungeweka art ya tourism. Yaani tungeweka vionjo ambavyo vinaweza kuonyesha kwamba unakuja kwenye mji wa kitalii. Sasa inawezekana iweza kwenye kuta, inawezekana kwenye entry ile pale, inawezekana vitu ambavyo mtu akiviona hivi anasema kweli.